Ndugu wajumbe, sisi ndio tunaofanya uteuzi wa mwisho leo kupata mgombea atakayesimama kwa nafasi ya ubunge kwa Chama chetu cha Mapinduzi. Hao wagombea au watiania kabla ya kuwa wagombea wamepita sana kwetu na nina taarifa za kina. Wengine mlikuwa mnaamshwa saa 7, saa 6, saa 8 za usiku kwa ajili ya kupewa kitu kidogo. Uongo kweli? Jibu ndio hilo. Wengine humu laiti tungekuwa tunapasua kifua cha mtu tukaona umefanya nini siku mbili tatu zilizopita, tungekuta kifua chako kimejaa rushwa, rushwa, rushwa. Mimi nasema sasa, kama ulipokea, hukupokea, na hasa uliopokea, hiyo baki siri yako, na umwambie huyu aliyekupa kwamba alipoteza hela yake, rasilimali yake. Hapa wewe una haki yako ya kidemokrasia ambaye unamchagua mtu unayeamini atatuvusha mpaka 2025. Ndugu wajumbe, sisi ndo wenye wajibu, wenye responsibility kubwa ya kuamua kwa niaba ya wananchi wote, na huyu mgombea wa leo atakayepatikana hapa pamoja na vikao vingine mkoani na taifani, lakini pia ndo tutakayemuuza kwa wananchi pamoja na kumshindanisha kwa vyama vingine vya siasa. Wapo ambao wagombea walikuwa na nguvu kubwa sana ya kifedha, najua wamewanunueni, wamewapa hela. Msituletee mtu ambaye tutaonekana sisi wote ni boga ngazi za juu. Siwajui kwa sura, lakini nimeshajua kwa sababu profile zao ninazo, kila mmoja na makando kando yake nini, nimeshazipata taarifa zao zote. Nataka kuconfirm leo hapa hayo makando kando yao na kula watakazopata hapa. Je, ni kweli wamepita, wamegawa hela, wametoa rushwa kwenu ili mwapitishe? Kwa sababu kura zao zikiwa nyingi, tayari nitapata jibu kwamba kweli wameshapita kwenu na hela wameshachukua. CCM oye! Ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki muhimu, tukishapata mwana CCM mwenye sifa zote, kwanza ni heshima kwetu kwa jimbo la Biharamulo. Hata huko ngazi za juu, kwanza wanawafahamu hawa watu, taarifa zao zote ziko huko juu. Mimi nawaambia hakuna hata mmoja ambaye amepita pita kwa watu kutoa hela ambaye taarifa zake haziko kule. Wanataka kuconfirm tu kwamba hizo taarifa tulizokuwa tunazipata Biharamulo, je, ni kweli? Zinafahamika, hao watu wanafahamika. Anaongea kwa feeling kwa sababu nimefika hapa tu ofisini ndio naelezwa vitu kama hivyo kwamba mheshimiwa, karibu sana. Kwanza umekuja kipindi kizuri, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hiyo moja ni mtihani mkubwa kwako, lakini pia tuna mataikuni hapa. Mataikuni hayo yana hela, yanaweza kufanya chochote. Wenye sifa wanaweza wakapigwa chini, mataikuni haya yakashinda katika uchaguzi huu. Muogope Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia akili.
Mambo bila kuingiliwa. Hapo ulipo una kura moja. Ukishampa mtu aliyekununua, umetayari kwanza haki yako ya kidemokrasia umeiua, lakini pili umeshakuwa mtumwa wa kununuliwa visenti vidogo vidogo. Wengine unapewa 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, itakupeleka wapi? CCM oye! Hebu tuacheni umaskini wa mawazo wa akili. Tunafahamu kama hajakamatwa na TAKUKURU, kakamatwa na Mungu huyo mtu. TAKUKURU nao ni watu, hawezi akakesha mama huyu usiku wote anatembea nyumba hadi nyumba, lakini haya mataikuni yalikuwa anatembea nyumba hadi nyumba. CCM sasa hivi ilishasafishwa huko ngazi za juu, viongozi wote tunawasikia kwenye vyombo vya habari wanakerwa na hao watu ambao wananunua haki za watu, wanatumia umaskini wetu, wanatumia ujinga wetu. 10,000 unanunuliwa kwa 10,000 kweli? Kuna watu tulishawapa uongozi, walichokifanya ni zero bloody hell. Wakabaki kuwa matapeli. Leo na hii hichi, kesho hichi, ukimbana, jamani, mheshimiwa, fanya hivi, hafanyi. CCM oye! Tusiendelee kutapeliwa na watu wajanja wajanja ambao shida zao apate ubunge, aongeze mke, ajenge kajumba kwa na nyumba, afanye vyovyote kwa maslahi ya familia yake na ukoo wake. Hiyo hatuhitaji. Ubunge sio wa mtu, sio wa familia, ubunge ni wa wananchi. Ingekuwa ubunge wa familia wa kwake yeye, angekuja na mke wake na watoto wake hapa, wakampigia kura, akarudi, wakapiga makofi, wakanywa chai na mke wake na watoto wake, ikaishi. Sasa tuko wananchi ambao wachache tumeaminiwa na wananchi walio wengi wako huko, na tusubiri maamuzi ya hapa, ili baada ya hapa wananchi wasikie mrejesho wetu tumempata nani hapa. Watatushangaa wasikia hamna tofauti makosa tuliyofanya na safari.